Hujambo na karibu katika Dira ya Magwiji usiku wa leo. Naitwa Wanjiru Mbugua na mtangazaji wangu wa ishara ni Byron Abuli. Matokeo ya uchunguzi wa maiti ya mwili wa mwana blogu na mwanaharakati Daniel Muthiani yamefichua kuwa alinyongwa hadi kufa huku kukiwa na alama za kamba shingoni. Uchunguzi uliofanywa na mtaalam wa serikali wa uchunguzi wa maiti Dr. Johansen Oduor ulionyesha kuwa kulikuwa na majeraha mengine kifuani na kwenye mbavu. Haya yanajiri baada ya viongozi wa Meru wakitaka idara ya upelelezi wa uhalifu wa jinai kuhakikisha uchunguzi wa kifo cha mwanablogu huyo na kuhakikisha kuwa waliotekeleza uhalifu huo wamekamatwa. Taarifa hii basi ndio ambayo inatukunjulia jamvi la Dira ya Magwiji usiku wa leo.
Ni dhahiri kuwa mwanablogu wa Meru na mwanaharakati Daniel Muthiani almaarufu Sniper aliuawa. Haya ni kwa mujibu wa matokeo ya uchunguzi wa maiti uliofanywa na mpasuaji mkuu Dr. Johansen Oduor mbele ya maafisa wa idara ya upelelezi wa uhalifu wa jinai na mtaalamu wa uchunguzi wa maiti wa familia ya mwenda zake Dr. Benjamin Kanake.
The other organs were normal. Though what happened, it was decomposed, and when a body decomposes, there are some changes which might be misconstrued as injuries. So when you look at the eyes, they look collapsed just because of decomposition. But the other injuries that we saw was on the head, because we saw a lot of bruising also on the scalp, on the left side.
Matokeo hayo ya uchunguzi wa maiti yamefichua alama za kamba shingoni na majeraha mengine kifuani na mbavuni.
Usually we assign sign of struggle when you see what's called defense injuries. These are injuries along the arms, but we didn't see any of it. So our question is whether he was subdued to a level that he was unable to fight back.
Familia sasa inaitaka serikali kuhakikisha wanapata haki ya kifo cha mwanao. Kifo chake kimezua hisia kali, baadhi ya viongozi wa Meru wakitaka uchunguzi wa kina ufanywe kubaini kiini haswa cha kifo chake.
Wasirudi Nairobi kabla hawajapata kiini ya hii mambo, kwa sababu wakirudi Nairobi na hii ikiishia hapa itakuwa ni problem Meru. Na mnajua Meru kazi yao ni gani? Tunataka rais wetu William Ruto, ingilia hii siasa iliyo Meru ya kuua watu.
Mwenye kutumana anajulikana, mwenye kuitana anajulikana. Kijana wetu he is no more, ashauawa. Hakuna kitu ingine tunahitaji na hakuna kitu ingine tunangoja. Ile tunangoja kesho na kesho kutwa ni kusikia wale waliomuua Sniper wamekamatwa.
Vincent Muriithi almaarufu Supu Mioro aliyekamatwa wiki iliyopita ni mshukiwa mkuu baada ya kubainika kuwa alimpigia simu mwanablogu huyo akiahidi kumpatanisha na mwanasiasa mmoja wa ngazi ya juu kwa lengo la kumshawishi kubadilisha msimamo wake wa kisiasa kuhusiana na yale alikuwa akichapisha kwenye mitandao ya kijamii.
Hata sisi wenyewe tumetishwa sana, na ikawa kuna mikutano hapa na pale, pengine inapangia Mbijiwe, pengine inapangia Karote, pengine inapangia General Poro hapa, inapangia wengine. Lakini hiyo haiwezi kututisha, kwa sababu kama sio sisi ambao tutasema mambo hayaendi vizuri, ni akina nani watasema?
Viongozi wa kisiasa hata hivyo wamehimizwa kutoingilia uchunguzi unaoendelea. Mwanablogu huyo alitoweka tarehe 2 mwezi Disemba na mwili wake kupatikana tarehe 6 katika mto Mtongo katika kaunti ya Tharaka Nithi. Familia yake iliutambua mwili huo tarehe 16 mwezi huu. Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.